Kuna ukweli ndani yake kuhusiana na yanaendelea. Ni kweli kwamba Fadlu Davids hajaja na klabu ya Simba na inavyosemekana ameshaelekea jijini Casablanca, Morocco, yeye na benchi lake la ufundi lile alilokuja nalo lote, goalkeeper, kocha magolikipa, video analyst pamoja na assistant coach mmoja na inavyosemekana pia wanakwenda kujiunga na klabu ya Raja Casablanca kwa ofa kubwa ambayo wameipata. Kocha Fadlu ameamua kuondoka ndani ya klabu ya Simba. Kwa sasa timu haina kocha mkuu, imebaki na Suleiman Matola. Nadhani viongozi wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanapata kocha haraka kwa ajili ya kuliweza kulitatua hilo tatizo ambalo limetokea hivi karibuni mara baada ya kuanza ligi mapema mwezi huu.
Okay, sawa. Labda unahisi ni sababu ipi ambayo ni kubwa sana imepelekea Fadlu Davids kuchukua maamuzi haya katika wakati huu ambao huenda Simba Sports Club ilikuwa inamhitaji zaidi?
Hizo ni sababu ambazo ni too personal, yani sababu za kibinafsi sana, na Fadlu ndo ameamua kuondoka Simba. Simba hatujamfukuza Fadlu, isipokuwa yeye ndo ameamua kuondoka, yeye ameomba kuondoka. Na rais wa heshima amefanya kila inawezekana ili Fadlu aendelee kubaki, ikiwa pamoja na kumuongezea mshahara, lakini bado ametaka kuondoka. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu, maji huwa lazimishi kupanda mlima. Kwa hiyo kama yeye ndo ameopt kuondoka, na maana sababu nyingi anazo yeye personally, sio za public wala za institute, za taasisi ambayo alikuwa anaihudumu. Kwa hiyo vitu hivyo ni personal ambavyo mimi hajanieleza sababu za kutaka kuondoka, ila amesema tutaonana Mungu akipenda. Yes.
Okay, sawa. Turejee sasa kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba Sports Club wanakwenda kukutana na Singida Fountain Gate katika mchezo wa kwanza kabisa wa NBC Premier League. Kuelekea mchezo huu, kikosi cha Simba, mazingira halisi ya utata kuondoka kwa kocha Fadlu, timu ya hamjajua mpaka sasa hivi inabaki kwa kocha gani? Unahisi mawazo yako kuelekea mchezo huu au unauona mchezo huu ukiwa katika mazingira gani upande wenu nyinyi Simba?
Mimi kwanza napenda kushauri uongozi wangu wa klabu ya Simba with immediate effects. Tunasema under certificate of urgency, maana yake kwa uharaka wa hali ya juu sana waweze kuitatua swala la kocha. Kama Fadlu ameondoka na klabu ya Simba, basi wafanye wanavyoweza usiku na mchana. Makocha wengi wapo na kuna wengine hawana paka timu, waweze kupata kocha kabla hata mechi ya Alhamisi, nadhani itakuwa tarehe 25. Kabla mechi hiyo, twende mechi yetu ya kwanza ya ufunguzi wa ligi tukiwa na kocha, tukiwa na benchi la ufundi jipya na kocha mkuu mpya ameshapatikana. Hiyo ni rai yangu kwa viongozi wa klabu ya Simba. Kama wananisikiliza kote waliko, na najua wananisikiliza sana, kwa na washauri kama mwanachama, kama shabiki kinakindaki wa timu hii kubwa barani Afrika namba 5, waweze kufanya kila wanaloweza, waweze kutatua swala la kocha, waajiri kocha mwingine mpya mwenye weledi, maarifa makubwa, pengine kuzidi hata uwezo ambao alikuwa nao Fadlu, ili tunapokwenda kwenye tarehe 25 kwenye game yetu ya kwanza dhidi ya Fountain Gate, tuwe na head coach na benchi la ufundi limekamilika. Na tunapokwenda kwenye mechi yetu ya pili tarehe 28 siku ya Jumapili kutafuta kuwaondoa Gaborone, ili tuende kwenye hatua inayofuata ya CAF Champions League, lazima tuwe na kocha mkubwa mwenye CV iliyosheheni. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumetendea haki sisi mashabiki na wanachama kwa ujumla, na sisi tuko tayari kuisupport timu yetu, na uwanjani tutakwenda kwa wingi siku ya tarehe 25 kuishabikia timu yetu, na tunaiombea dua ifanye vizuri na ianze msimu vizuri, na Mungu akipenda ishara msimu huu msimu wa kukumbukwa, na tuweze kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara na tufanye vizuri kimataifa, tufike mbali. Kama sio nusu finali ya CAF Champions League, basi tufike finali ya CAF Champions League.
With immediate effect, Simba wanatakiwa kufanya maamuzi ya haraka sana ili kuweza kumpata kocha mbadala wa Fadlu Davids. Ikiwa kocha mbadala wa Fadlu Davids atapatikana, unauona vipi sasa mchezo kati yenu Simba na Singida Fountain Gate?
Utakuwa ni mchezo mzuri, ni mchezo mgumu sababu vilabu vingi vimejipanga Tanzania bara. Kila klabu mwaka huu kimejipanga. Kwa hiyo kwa Fountain Gate tutawafunga, uwezo wa kuwafunga tunao kwa kikosi ambacho tunacho, ingawa itakuwa sio rahisi kupata matokeo kwa sababu nao pia wanacheza na mpira dakika 90, lakini kwa ukubwa ambao tunao, kikosi ambacho tunacho, wachezaji hatari ambao tunao, hatuna sababu ya kukosa matokeo ya alama 3 kwenye mechi ya Fountain Gate tarehe 25.
Okay, sawa. Kuna tetesi pia ambazo zinaendelea. Inasemekana kwamba kocha Gamondi anaweza akawa ni mbadala wa Fadlu Davids katika kikosi cha mnyama Simba. Hili kwako unalionaje?
Yes, hizo tetesi zipo na mimi nimezisikia, lakini majina ambayo nimeambiwa au nimeyasikia kutoka kwenye eneo langu, kuna maeneo yangu ya kudukuu taarifa ni majina manne, kwamba Yupo kocha Angel Miguel Gamondi mezani, lakini pia yuko Mohamed Nasreddine Nabi, yupo kocha Juan Chavez kutoka ASEC Mimosas, lakini pia yuko kocha Sven van der Braak ambaye ni kishingo ambaye alisha kuhudumu ndani ya klabu ya Simba. Hao majina manne ndio majina ambayo yako kwenye mchujo mkali, nani ambao Simba atamchukua mojawapo kulipendekeza kuwa kocha ambaye atakuja kulisi mikoba ya Mwalimu Fadlu Davids ambaye ameondoka zake hivi karibuni. Kwa hiyo ni majina manne na wote ukiangalia wana CV kali, wana CV kubwa zilizoshiba, na wote ni makocha wazuri na wote wanaijua Simba na wanajua soka la Tanzania, isipokuwa mmoja tu Juan Chavez ndio ambaye hajawahi kuhudumu hapa Tanzania, lakini the rest of them ni makocha ambao wana experience na ligi kuu Tanzania, falsafa, siasa za Simba na Yanga wanazijua, ligi kuu ugumu wake, intense ya ligi ya NBC Premier League wanaijua. Kwa kwao itakuwa sio ugeni, sio mazingira mageni kazini, watakuwa wanakuja kuendeleza pale walipoishia, kwa sababu tayari wana test na ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo hicho ndicho tunakijua. Kwa hiyo katika hao wote wanne akija mmoja wapo kwangu mimi is okay.
Okay, sawa. Umezungumza kocha Nabi pamoja na Miguel Gamondi. Ni listi ya majina ambao au listi ya makocha ambao wanahitajika sana na kikosi hiki cha Simba. Nabi na Gamondi walishafanikiwa kupita katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambaye ndiye mtani wako. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema kwamba makocha hawa wana vinasaba na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Huoni kama itakuwa changamoto kubwa sana kwako endapo itatokea mechi kati yako wewe pamoja na mtani?
Hawa makocha hawana vinasaba na Yanga, ila walishafundisha Yanga. Umeelewa? Wangekuwa na vinasaba na Yanga mpaka dakika wangekuwa bado wako Yanga. Kwa walishapita kufundisha Yanga, which is not bad. Na kufundisha Yanga baadaye kuja kufundisha Simba sio dhambi. Au kufundisha Simba baadaye kuja kufundisha Yanga sio dhambi. Makocha wanaishi kwenye ile professionalism ya mpira wa miguu, ya ukochi, ambao wao ingekuwa ni hivyo. Kocha Juma Ramadhani Mwambusi kama unamjua, yule ashakuwa mchezaji wa klabu ya Yanga kwenye level kubwa na national team, ni mwanachama wa klabu ya Yanga ya hai, ni shabiki ndani wa klabu ya Yanga, lakini alipokuwa kocha wa Ihefu aliifunga Yanga Afrika bao 2 pale uwanja wa Mbarali. Uongo? Maana yake tungezungumzia vinasaba, yule na vinasaba na Yanga kabisa, kwa sababu mpaka dakika bado ana kadi na Yanga, mpaka yupo coach, mpaka alipokuwa ni head coach wa Ihefu bado ana kadi ya wanachama wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo ndo angepaswa kuipa ubingwa nani au ushindi nani Yanga Afrika, lakini hawa hawana vinasaba na Yanga, wamefundisha Yanga Afrika kama level ya coach. You know, kama Nasreddine Nabi hajawa kufundisha Yanga, sisi Simba ndo tulimuona mara ya kwanza kwenye CAF Champions League, tulicheza na El Merreikh ya Sudani kule kwao tukatoa draw, ukaja Benjamin Mkapa tukafunga bao 2 kwenye CAF Champions League. Do you remember that game? Lakini kabla hayo tukamwalika pia kwenye Simba Super Cup baada ya Simba kuanzisha kombe lake mwenyewe, nakumbuka, ya kujiandaa mashindano makubwa Afrika. Tukaandika Simba Super Cup tukawalika pia El Merreikh, wakaja hapa na Nabi tukawafunga bao 4 kama unakumbuka. Bernard Morrison atia kamba la pili, Bernard Morrison anavua nini? Baada ya kupiga kamba la pili, Bernard Morrison akaweka mpira kwenye bukta yake, unaelewa, akawa tambaa chini. Kwa hiyo niseme tu sisi tunaheshimu professional kocha, tunaheshimu uwezo wao. Akija kufundisha Simba hatakuwa mwana Yanga, hatakuwa na vinasaba na Yanga, atakuja kusimamia elimu yake, career yake, professional yake, na ataishi kwenye misingi hiyo kuisaidia Simba kwenda mbali na sio vinginevyo.
Okay, sawa. Turudi sasa kwenye mchezo wa marudiano na Gaborone United ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kuelekea mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika, unauonaje?
Utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Gaborone ndio timu pekee, ni timu kwanza ndio mabingwa wa ligi kuu nchini Botswana. Klabu ya Yanga, Singida Black Stars pamoja na Azam wamecheza na watu ambao sio mabingwa wa klabu zao. Timu pekee kutoka Tanzania ambayo imecheza na timu ambayo ni mabingwa ya nchini mwao ni Simba Sports Club. Gaborone. Na ndio maana mechi ilikuwa ngumu. Wengine wakasema ni kweli hatujacheza vizuri, lakini tumecheza na nani? Tumecheza na timu ambayo ni ngumu, ni timu nzuri. Unaona jinsi wanapofanya, wanaprocess mpira katikati, nafasi ambazo wanatengeneza. Kwa hiyo hata mechi ya tarehe 28 haitakuwa mechi nyepesi. Itakuwa ni mechi ngumu ambayo inahitaji maarifa hali ya juu, consistency, kujituma sana, umakini unapokaribia lango, kufunga magoli mengi na kutengeneza nafasi nyingi za magoli. Hicho ndicho kitakachosaidia sisi kuweza kutoboa. Ingawa kuna hiyo adhabu ya kafu ipo ya kutokuwa kwa mashabiki, inawezekana kwa rufaa ambayo imekatwa na klabu ya Simba, hiyo rufaa kama itajibiwa mapema, maana yake inawezekana tukaingia Jumapili tukiwa na Na mashabiki. Kama haitoruhusiwa mapema hiyo rufaa ikajibiwa mapema, maana yake tutaingia without fans. Fans tutakuwa tuko nje tukishabikia klabu yetu. Mimi binafsi na
Kuelekea pia mchezo huo dhidi ya Gaborone United, mnaweza mkakosa nafasi ya mashabiki kutazama mchezo huo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia mnakutana na changamoto za kocha Fadlu Davids, lakini pia on the same time mnataka kubadilisha, kutafuta kocha mwingine. Ikitokea mchezo huu mmepoteza, tafsiri nyepesi ni kwamba mtakuwa mmeondoshwa katika michuano hii. Unahisi sasa ni nani ambaye anatakiwa kuchukua jukumu au zigo la lawama zote hizi ambazo zitatokea endapo mtashushwa katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika?
Hakuna wa kumlaumu, umeelewa? Kwa sababu Simba tunafanikiwa wote na tunaferi kwa pamoja. Tunafanikiwa pamoja na tunaferi. Mpira wa miguu sio mpira wa lawama. Yaani kila mmoja akitimiza majukumu yake tunafanikiwa pamoja. Ila tukizembea wote tutaferi wote. Kwa hiyo hatuwezi kuferi hatua hii.
Lakini itakuwa ni mapema sana.
Hiyo ndoa sio Simba hii brother. Hatua hii hatuwezi kuferi brother. Sisi tuna uzoefu na mashindano haya. Sisi ndio huwa wa mwisho kutoka na mashindano haya. Wanatokaga watu wadogo wote. Unajua wewe chekechea wanatokaga. Sisi huwa tunakuwa wa mwisho. Miaka yote zaidi ya miaka 4. Mbali na ubora ambao Yanga amekuwa nao kwa miaka 4 wa kuchukua NBC Premier League. Lakini sisi tumekuwa ndio timu ya mwisho kutoka kila mashindano tunakocheza miaka hiyo 4. Uongo?
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba Azam, Singida, Dar es Salaam
Wote wataondoka, watatuacha sisi. Kama unabisha tupingie hela hapa. Mimi naweka 500,000, weka 10,000 tu. Mimi naweka 500,000, weka 10,000 tu.
Mimi niweke 10,000 tu.
10,000 tu.
Ah, dokta.
Watatoka wote, watatuacha sisi. Sisi ndio tunajua shughuli za michuano ya kimataifa CAF Champions League. Sisi ndio baba lao. Yaani ni sawa na upele umefika kwa mkunaji. Unakunwa mpaka unasikia raha. Unajua kuna mtu anakunwa upele mpaka anasinzia, eh? Ndio Simba sasa kwa CAF Champions League. Hatari brother.
Na kwa hiyo hakika wenyewe kufuzu.
Upo 100% eh. Kwa sababu hapa tutaona bao 2 mpaka bao 3, sisi tutaqualify kwa aggregate ya goli 4. Hawana namna hapo, watafungwa tu. Benjamin Mkapa. Ndio maana nataka mechi yetu ya ligi tuchezee pale. Unajua kwa nini? Tukapata experience kidogo. Tukapata uzoefu kidogo pale. Tujue jinsi gani ya kuweza kuenda nao hawa jamaa. Unanielewa? Ndio maana mechi yetu ya 23 tutakuwa wapi?
Kwa Mkapa.
Kwa nini tumegeuza kutoka KMC? Kaka acha wewe.
Bwana sawa dokta, unawaambia nini sasa mashabiki na wanachama wa kikosi cha Simba kuelekea michezo hii miwili?
Wajitokeze kwa wingi. Sisi hii ndio timu yetu. Sisi hatuna timu nyingine ya kuishabikia zaidi ya hii. Hii ndio timu ya maisha yetu. Tunaipenda na ishakuwa hivyo, ishatokea tunaipenda, tutafanyaje? Kiwe kizuri cha kwetu, kiwe kibaya cha kwetu, hatuna namna. Kwa cha msingi tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa, tuishabikie klabu yetu. Kuna mechi yetu ya kwanza ufunguzi, tuwe wengi, tuwape hamsa wachezaji, tupate ushindi. Then mechi yetu ya pili, kama adhabu itaondoka mapema, tutakuwa Benjamin Mkapa. Kama haitaondoka, basi tutafuta eneo rafiki la kukaa, kusoma dua, lakini pia kuishangilia timu yetu ili wachezaji nao wajue kuna wana Simba kina Dr. Mo wamekaa sehemu juani wanaangalia mechi wakitushangilia kwa pamoja ili kutupa hamasa tupate ushindi kwenye mechi na hatimaye tuvuke hatua inayofuata.
Bwana, shukrani sana.
Kila la heri.
Hapo.